Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Kajala Masanja, mtu na mtu yani ni mama mtu mtarajiwa na bibi mtu mtarajiwa, wakiwa hapa wanacheza na kufurahi, wanafanya challenge au wimbo huu hapa. Acha tukusikilizisha hapa kidogo. Haya bwana, wanacheza na kufurahi huo wimbo, na hapa huyu hapa tu akaja akasema, jamani, bibi mtarajiwa na mama mtarajiwa, unahisi tumbo la Paula lina miezi mingapi jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba ila jamani, afunike hilo tumbo, kitovu chenyewe kibaya, alafu hawa wasanii bwana wanavunja sana maadili, yaani mimba imekuwa kama matangazo ya kibiashara. Yakaja akasema acha roho mbaya wewe, kafunike la mkeo, kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, hayo sio maadili ya Kitanzania kwa kweli. Yakaja akasema kwamba hata kuwepo Insta sio maadili ya Kitanzania, so inabidi pia wewe pia utoke Insta. Jamani, huyu akaja akasema pia kwamba angalau hakuwahi kutoa mimba kama wengine katika umri huo, baraka nyingi kwake, anastahili furaha. Huyu akaja akasema una uhakika? Una uhakika na unachokizungumza kwamba Paula hajawahi kutoa mimba, una uhakika? So manake huyu hapa anasema maisha ya mtu ni siri bwana. Wewe unaweza ukamuona hajawahi kutoa mimba lakini akawa amewahi, au kafikiria ameshawahi kutoa mimba kumbe bwana akawa hajawahi. Kwa ndo hivyo. So huyu hapa anasema angalau yeye katika umri huo hajawahi kutoa mimba. Kuna mastaa wengine katika umri wa Paula tayari walikuwa wameshachomwaga mimba kibao. Yeye akaja akasema kwamba anampenda Kajala, anajali sana furaha ya mtoto wake. Yeye akaja akasema pia kwamba ana vitovu viwili au hicho kilichozidi weusi ni tattoo. Yeye akaja akasema kwamba sema anamjali sana, yani da mpaka raha, anampenda sana mwanaye awe na furaha. So watu wanamsifia sana hapa Kajala Masanja, wanasema Kajala Masanja anajali sana mtoto wake, penda mtoto wake awe na furaha, awe na amani. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba waliotoboa vitovu ndo hao sasa. Kwamba bwana Paula ametoboa kitovu. Okay. Yeye akaja akasema mimba hii bwana inatangazwa sana, anasema is too much now. Yeye akaja akasema tangaza na wewe ya kwako, kwa sababu kwamba mimba ya kwanza tumbo kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kawaida, hata yangu pia ilikuwaga ni hivyo hivyo, so hamna cha ajabu. So hapa anasema mimba ya kwanza tumbo kubwa, lakini watu wanasema huyu hapa naye anasema kwamba hata yake pia ilikuwaga ni hivyo hivyo. So hakuna cha ajabu, kwa sababu kwamba ila akapata mume bora sana, kwa sababu kwamba mama kijacho akachachuka. Huyu akaja akasema mno. Huyu akaja akasema kwamba hiyo mimba itakuwa na miezi 9 kasoro. Huyu akaja akasema Marioo mpole sana, alafu hana mambo mengi, watadumu sana kwenye mahusiano. Watu wanasema kwamba kama Paula akipunguza ujeuri, akapunguza kiburi, akapunguza zile heka heka ambazo alikuwa nazo enzi za nyuma, manake wataishi muda mrefu na Marioo. Lakini kama Paula ataendekeza kiburi, jeuri, fedhuri na nini, basi kuachana kutakuwa ni nje nje, kwa sababu Marioo ni mtu ambaye hapendi mambo mengi. Naona bwana. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba semaje huyo? Maandiko ovyo ovyo kweli. Akaja akasema kwamba mama kijacho kachachuka kweli kweli, amerudia comment. Akaja akasema miezi 9 yaelekea hiyo. So hapo watu wengi wanasema kwamba mimba Paula itakuwa na zaidi itakuwa na miezi 9, inaelekea miezi 9. Akaja akasema kwamba kazi kazi with pregnant. Akaja akasema hiyo mimba ina miezi 7. Akasema kwamba ina miezi 9 hiyo, kwa sababu kwamba ina miezi 8. Kwa sababu kwamba ina miezi 9. Mwingine akaja akasema ina miezi 6. Jamani, miezi 6 kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba niache wivu, kwamba niache uvivu, nimzalie na mimi bebi wangu. Huyu akaja akasema itakuwa na mwezi mmoja hiyo, kwa sababu kwamba wiki ijayo anamaliza mchezo, kwa sababu kwamba ila huyu ndo wa kwanza kupata mimba au huyu ndo wa kwanza kupata mimba. Yakaja akasema kwamba karithi kwa baba, kwa bi mkubwa wake. Yakaja akasema pia kwamba miezi 8 hiyo.
Yakaja akasema bado wiki 2 tu ajifungue hapo, kwa sababu kwamba kamekuwa kakibeba kuliko mama. Kwamba kakikua kakibea. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba sexy baby, kwa sababu kwamba hizi mbwembo hizi. Akaja akasema wiki 37, kwa sababu kwamba ukute kashafanya zake kwamba ukute kashafanya zake nini hii CS mapema leo. Yakaja akasema pia kwamba muulize Marioo ndo atakuwa na jibu kamili. Yakaja akasema pia kwamba hii saba hii, kwa sababu kwamba hii ina miezi 9 kabisa, tumbo limeshashuka chini hivyo. Mwezi hauishi atakuwa tayari kashajifungua. Yakaja akasema nampenda kweli kweli Paula. Mwingine akaja akasema
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.